Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mpenzi mtazamaji wa Catholic Moshi Online TV, karibu katika taarifa ya habari, taarifa itakayokuwa inakufikia kila ifikapo saa 2:30 usiku, na msomaji wako ni mimi Petro wa Samson.
Papa Fransisco amesema tuombe Roho Mtakatifu alete maelewano katika mioyo, familia na jamii. Mara baada ya tafakari neno la Mungu na sala ya Malkia wa Mbingu katika sikukuu ya Pentekoste kwa waamini na mahujaji waliounganika katika uwanja wa Mtakatifu Petro mjini Vatican, Papa ameomba Roho Mtakatifu alete maelewano katika migogoro, familia, jamii na ulimwengu mzima, kuwapa watawala ujasiri wa kutekeleza ishara za mazungumzo ambayo yalete mwisho wa vita, na ameshukuru makaribisho ya hija yake huko Verona. Baba Mtakatifu Fransisco mara baada ya tafakari ya sala Malkia wa Mbingu akiwa katika dirisha la jumba la kitume mjini Vatican, amewageukia waamini na mahujaji waliofika katika sikukuu ya Pentekoste tarehe 19 mwezi Mei mwaka 2024 wakiwa katika uwanja wa Mtakatifu Petro na kusema kuwa Roho Mtakatifu ndiye anayeumba maelewano na huunda kuanzia hali halisi tofauti, wakati mwingine hata kukinzana. Leo katika sikukuu ya Pentekoste tumuombe Roho Mtakatifu upendo wa Baba na Mwana ili kuunda maelewano katika mioyo, maelewano katika familia, maelewano katika jamii, maelewano katika ulimwengu wote. Roho azidisha umoja na undugu kati ya Wakristo na madhehebu mbalimbali, kuwapatia watawala ujasiri wa kutekeleza ishara za mazungumzo ambazo zinaweza hatimaye kufikia mwisho wa vita. Baba Mtakatifu akiendelea amesema, vita vingi leo, hebu tufikirie Ukraine. Mawazo yangu yanakwenda hasa kwa jiji la Kharkiv ambayo lilipata mashambulizi siku mbili zilizopita. Hebu tufikirie nchi takatifu Palestina, Israeli, tufikirie sehemu nyingi zenye vita. Roho awaongoze viongozi wa mataifa na sisi sote kufungua milango ya amani. Sikukuu ya Bikira Maria, mama wa Kanisa, tarehe 20 mwezi Mei mwaka 2024. Baba Mtakatifu Fransisco tarehe 11 Februari mwaka 2018 alitangaza rasmi maadhimisho ya sikukuu ya Bikira Maria mama wa Kanisa ambayo inaadhimishwa Jumatatu baada ya sherehe ya Pentekoste, na kwa mwaka huu ni tarehe 20 mwezi Mei mwaka 2024. Papa anapenda kuwaweka waamini na watu wote wenye mapenzi mema chini ya ulinzi na tunza ya Bikira Maria mama wa Kanisa, ili Roho Mtakatifu aendelee kulijaza kanisa, ulimwengu na nyoyo za waamini moto wake wa upendo. Ibada kwa Bikira Maria inalenga kuwasaidia waamini kukumbuka kwamba maisha ya Kikristo yanafumbatwa katika fumbo la msalaba linaloadhimishwa katika Ekaristi Takatifu. Kanisa linapomtolea pia sifa na heshima Bikira Maria, mama wa mkombozi aliyesadaka maisha yake kwa ajili ya kushiriki kamilifu katika kazi ya ukombozi. Mababa wa Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatican katika tamko lao kuhusu fumbo la kanisa wanafafanua kwa kina na mapana nafasi ya Bikira Maria, mama wa Mungu, katika fumbo la Kristo na la kanisa. Tangu Agano la Kale, fumbo la umwilisho, Bikira Maria katika maisha ya hadharani ya Kristo na Bikira Maria baada ya Kristo Yesu kupaa mbinguni. Waendelea kufafanua dhamana na nafasi ya Bikira Maria katika maisha ya utume wa kanisa kama mshiriki mwaminifu na kazi ya ukombozi. Maombezi kwa ajili ya wokovu. Bikira Maria ni mfano wa utimilifu wa kanisa katika maisha na utakatifu wake, na kwamba Bikira Maria ni ishara ya matumaini thabiti na faraja kwa taifa la Mungu linalosafiri huko bondeni kwenye machozi. Kwa hakika mapokeo ya maadhimisho ya fumbo la maisha ya Kristo ambayo kamwe hayawezi kumtenga Bikira Maria, mama wa Kristo na kanisa. Bikira Maria anatambulikana kuwa ni mama wa Kristo ambao wamezaliwa kwake kwa njia ya fadhila na upendo, na kwamba Bikira Maria ni mama wa fumbo la mwili wa Kristo, yaani kanisa, kama wanavyofundisha Mtakatifu Agustino, askofu na mwalimu wa kanisa, pamoja na Mtakatifu Leo Mkuu. Umama wa Kristo na kanisa uliadhirishwa pale chini ya msalaba Bikira Maria alipopokea upendo wa dhati kutoka kwa mwanawe mpendwa na Yohane kwa niaba ya wengine wote, wakawa ni wafuasi na mitume wa upendo kwa ajili ya mama yake. Rejea maandiko Yohana sura ya 19 aya ile ya 25. Baba Mtakatifu Fransisco anawaalika waamini na watu wote wenye mapenzi mema kukimbilia ulinzi wa tunza ya Bikira Maria mama wa Kanisa, awe ni faraja na matumaini kwa wagonjwa, maskini na wale wote wanaosukumwa pembezoni mwa jamii. Waamini wanahimizwa kufanya hija ya maisha ya kiroho pamoja na Bikira Maria aliyethubutu kumfuasa Kristo Yesu katika njia ya msalaba, ili kuambatana na kukumbatia huruma na upendo wake usiokuwa na kifani. Maria ni bikira na mama kwa sababu yeye ni ishara na utimilifu kamili wa kanisa. Kanisa kwa kupokea neno la Mungu kamilifu linakuwa pia ni mama, kwani kwa mahubiri na ubatizo linazaa watoto waliotungwa na Roho Mtakatifu na kuzaliwa na Mungu kwa uzima mpya usiokufa.
Hija ya kichungaji ya Papa Fransisco jimboni Verona, hotuba kwa wafungwa. Katika hotuba yake kwa askari magereza, wafungwa pamoja na watu wa kujitolea, amekazia kuhusu ufunuo wa uso wa Mungu, mwingi wa huruma na mapendo, anayesamehe bila kuchoka, mlango wa matumaini dhidi ya hali ya kukata na kujikatia tamaa, bali wawe na ujasiri wa kusimama tena na kusonga mbele kwa ari na moyo mkuu. Baba Mtakatifu Fransisco katika tafakari yake kuhusu dhamana na utume wa makanisa magerezani anakazia umuhimu wa askari magereza kulinda na kudumisha utu, heshima na haki msingi za wafungwa magerezani, kwa kutambua kwamba wao ni vyombo na mashuhuda wa Injili sanjari na kuwa na ujasiri wanapotekeleza dhamana na utume wao miongoni mwa wafungwa. Baba Mtakatifu anawapongeza askari magereza kila wakati wanapotekeleza dhamana na utume wao kwa ajili ya ulinzi na usalama kwa maskini na wanyonge zaidi katika jamii, yaani wafungwa, ili kuhakikisha kwamba haki, amani, ulinzi na usalama vinatawala ndani ya jamii. Hii ni dhamana inayotaka siku kwa siku kuwa ni wajenzi wa haki na wajumbe wa amani, kwa kuwakumbuka wafungwa hao waliofungwa kana kwamba wamefungwa pamoja nao, na kama wanadhulumiwa basi hata wao wahisi haya mazulumu mwilini mwao. Gereza ni mahali pa mahangaiko ya binadamu. Askari magereza wanatumia muda mrefu kuwa magerezani ili kulinda na kudumisha ulinzi na usalama. Jambo la msingi ni kuhakikisha kwamba utu, heshima na haki msingi za binadamu zinalindwa barabara. Askari magereza wawe ni walinzi na ndugu zao wafungwa, wawe ni madaraja kati ya magereza na jamii katika ujumla wake, kwa kuonyesha upendo unaowajibisha ili kuondoa wasiwasi na kashfa ya kutojali wengine. Baba Mtakatifu anawataka askari magereza kutambua uzito wa kazi na wajibu wao kwa wafungwa pamoja na familia zao wenyewe. Kumbe inapaswa kusaidiana na kushikamana ili kukabiliana na changamoto, matatizo na fursa zinazojitokeza kutokana na kazi yao. Baba Mtakatifu Fransisco wakati wa sala ya Malkia wa Mbingu, sherehe ya Pentekoste tarehe 19 mwezi Mei mwaka 2024, ameyaelekeza mawazo yake kwenye hija ya kiuchungaji jimboni Verona Jumamosi tarehe 18 mwezi Mei 2024 kwa kunogeshwa na kauli mbiu haki na amani zitabusiana.
Asante kwa kuungana nasi katika taarifa ya habari. Kwa habari zaidi usisahau kuungana nasi kila ifikapo saa 2:30 usiku. Pia vilevile usisahau kusubscribe, like, comment na kushare katika chaneli yako pendwa ya Catholic Moshi Online TV. Asante.